Zaa mwana kwa sura yake,
Kumbe hapa kuna Kaini hapo. Tunaulizana ukweli.
kwa mfano wake, akamwita jina lake Seti.
Kwa mfano wake akamwita jina lake nani?
Siku za Adamu baada ya kumzaa Seti.
Ishia tu hapo. Unaona sura ya Adamu iko kwa Seti, sio kwa Kaini. Huko na mabarabara huko. Alafu ukiangalia ukoo wake ndio waliotengeneza vyuma vya vita, ndio wapiga filimbi, ni wanamuziki, midundo moto moto. Kwa sababu kwanza Lucifer alikuwa ni malaika wa sifa huko, alikuwa ni malaika wa nini? Wa sifa. Kwa hiyo ndio maana waliichukua kutoka mbinguni wanaichezea ulimwenguni, kwa sababu yeye alikuwa ni malaika wa sifa. Naona jinsi ilivyo, mamiziki, urembo, kujipaka rangi, kuweka kwenye mdomo kama limjusi, viatu virefu vya michongoko, anabinua mwili wake wa kike, anakuwa kiumbe cha ajabu, ambapo hata sayansi inamwambia unapotengeneza namna hiyo mwili wako, huko mwishoni ile mifupa yako inasagika, utakuwa na ugonjwa wa mifupa. Niona jinsi ilivyo. Lakini ilianzia wapi? Mbinguni. Huyu Lucifer alitaka kupafanya mbinguni kwa ustaarabu wake, kwa sababu alikuwa anaimba vizuri. Hata maandiko yanasema alikuwa anatembea kwenye mawe ya moto. Hii wakati sayari haijapoa, hii sayari alitembea kwenye mawe ya moto. Jichanganye na malaika wengine. Niliona hilo jambo hilo. Nafikiri kuna wakati Mungu atusaidie. Kuna walimu wanaoweza kuwafundisha haya masomo ya aina za malaika. Bwana bariki sana. Kuna malaika Gabrieli. Ni malaika wako wengi Gabrieli. Hata na ninyi anayekufunua nasema amina ni malaika Gabrieli.
Amen.
Bwana bariki sana. Haleluya. Kundi la walinzi ni malaika Mikaeli. Analinda, yeye anapigana, yeye ni mpiganaji. Kuna makerubi wako hapa wanaoteketeza dhambi za watu, na maserafi wanaosema mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu wa majeshi.
Amen.
Kila mmoja ambaye amekuja hapa anataka kusamehewa dhambi zake.
Ndio. Ndio.
Ukija kikamilifu, unaondoka hapa, dhambi yako imeteketezwa.
Ndio. Amen. Amina.
Unabaki hapo ukiwa shwari.
Ndio.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana bariki sana.
Amina.
Unaona jambo hilo wapendwa? Mungu yuko hapa, nguzo ya moto iko hapa.
Ndio.
Ukikubali sawa sawa, na uponyaji unatendeka hapa hapa, na ukombozi unatendeka hapa hapa mwako.
Ndio. Amina. Amina. Ndio.
Kuna nini ndani yako?
Ndio.
Kuna maisha gani ndani yako?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Mungu anakupenda.
Amina.
Mungu anakujua.
Ndio.
Alikujua kabla kuwekwa misingi ya dunia.
Amen. Ndio. Ndio.
Amen.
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 Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna watu ambao wanajiwekea maalama kwenye miili yao. Unajiwekea maalama. Hebu tusome mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi sura ya 19 kifungu cha 28.
Msichanje chale wala msiandike alama miilini mwenu.
Msiandike alama,
Mimi ndimi Bwana.
kwa sababu mtu wa kwanza kuwekewa alama ni Kaini. Unapoweka alama, wewe ni uzao wa Kaini.
Wengine wanakuja kanisani wamevaa matunguli, hata hawajawahi kutubu, na matunguli hayajawahi kuchomwa, wanaweka kwenye vitanda vyao. Anasema huwezi ukakamata upande mmoja tu, tumsaidie na Mungu.
Mungu kadogo.
Wanaweka chali, na wengine hata kipara. Watu wanaume wengi siku hizi wana vipara vichwani. Niyasome maandiko.
Ndio.
Hebu tuendelee ndugu, twende ile sura ya 13, sura ya 10 na sura ya ngapi? Ngoja, sura ya 17 Mwanzo, sura ya 17 Mwanzo.
Mwanzo 17.
Mwanzo 17 kifungu cha kwanza na kuendelea tutakapoishia huko.
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99,
Abrahamu alipokuwa na umri wa miaka 99, yani 99,
Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia.
Waingereza wanasema 99 years. Anasemaje?
Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi,
Mungu anajitambulisha kwa Ibrahimu, mimi ni Mungu Mwenyezi,
uende mbele yangu, ukawe mkamilifu,
uende mbele yangu ukawe mkamilifu,
nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe,
nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe,
nami nitakuzidisha sana sana,
nami nitakuzidisha sana sana.
Abrahamu akaanguka kifudifudi, akasema, mimi agano langu nimefanya nawe,
Mungu akamwambia, akasema, mimi agano langu nimefanya nawe,
nawe utakuwa baba wa mataifa mengi,
nawe utakuwa baba wa mataifa mengi,
wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu,
wala jina lako hautaitwa tena Abrahamu. Wakati anamzaa Ishmaeli alikuwa bado anaitwa Abrahamu. Mnanielewa? Lakini wakati anamzaa Ishmaeli alikuwa bado anaitwa Abrahamu. Twende.
Lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka we uwe baba wa mataifa mengi.
Jina lako itakuwa ni Ibrahimu, Nimekuweka wewe kuwa baba wa mataifa mengi.
Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana.
Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana.
Nami nitakufanya kuwa mataifa.
Nitakufanya kuwa mataifa, ndio mataifa yanayopigana kila wakati leo. Endelea.
Na wafalme watatoka kwako.
Na wafalme wote watatoka kwako.
Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe. Na uzao wako baada yako. Na vizazi vyako.
Na vizazi vyako.
Kuwa agano la milele.
Kuwa agano la milele.
Kwamba nitakuwa Mungu kwako.
Kwamba Nitakuwa Mungu kwako.
Na kwa uzao wako.
Na kwa uzao wako.
Baada yako.
Baada yako.
Nami nitakupa wewe.
Nami nitakupa wewe.
Na uzao wako.
Na uzao wako.
Baada yako.
Baada yako.
Nchi hii unayoikaa ugeni.
Nchi hii unayoikaa ugeni.
Nchi yote ya Kanani.
Nchi yote ya Kanani.
Kuwa miliki ya milele.
Kuwa miliki ya milele.
Nami nitakuwa Mungu wao.
Nami nitakuwa Mungu wao.
Mungu akamwambia Ibrahimu.
Mungu akamwambia Ibrahimu,
nawe ulishike agano langu.
Na wewe ushike agano langu.
Wewe na uzao wako kwa vizazi vyako baada yako.
Wewe na uzao wako na vizazi vyake baadaye.
Na hili ndilo agano langu utakalolishika.
Na hili ndio agano langu utakalolishika.
Kati ya mimi na wewe.
Kati ya mimi na wewe.
Na uzao wako.
Na uzao wako.
Baada yako.
Baada yako.
Kila mwanaume.
Kila mwanaume
wa kwenu atatahiriwa.
Unaisikia hiyo? Mungu anaanza kuweka alama yake na yeye. Haleluya. Kwa sababu alishachanganyikana. Unajua yalimalizwa na gharika. Kwa nini unaweza kunisema kama uzao wa nyoka uliuawa kule, sasa ulitoka wapi tena baadaye? Ulitoka katika kuchanganyishana, kuoana. Mtu anamchukua huyu, mwingine anazini na huyo, mwingine anazini na mwingine, na unakuja kumchukua huyo binti, alafu babu anamnyonya ndimi mjukuu wake. Hamna kitu. Unafanya uzinzi bila kujua.
Niliona jambo hilo. Hii ndio ilisababisha ule uzao ukabebwa kwa Hamu. Hamu alikuwa mteule, na ndio maana haimwangukii laana yoyote. Aliyelaaniwa ni Kanaani, ni mjukuu wa Hamu, yani ni mjukuu wa nani, wa Nuhu. Kanaani alikuwa amembeba kwa ajabu zile ndoa za kule ulimwenguni. Naliona? Bwana abariki sana. Kuoa ovyo ovyo kunasababisha unaleta uzao kwenye ukoo mbaya. Unaweza ukaoa kwa wachawi, umeleta uchawi kwenye familia. Naliona? Kwa sababu wale watoto watalelewa na mchawi. Na atawafanyeje? Atawafundisha uchawi. Atapatikana kijana au binti pale nyumbani wachawi. Baba na mama sio wachawi, lakini watoto wakawa wachawi. Haleluya! Kwa sababu ya kuoana vibaya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na maandiko yanasema mchawi hajawahi kuokoka. Kama Biblia yenyewe inasema usimwache mchawi akaishi. Wana viapo wanavyoviapa wenyewe. Hata akija kanisani atakuwa msumbufu. Mnaweza mkampa uchungaji. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mnaweza mkampa nini? Uchungaji, ushemasi na kadhalika. Kazi yake ni kuloga madhabahu, kwa sababu ni kazi yake. Hawajawahi kubadilika. Nionyeshe kwenye maandiko. Hata waliobatizwa kwenye maandiko waliondoka. Wakina Simon ni wachawi, walibatizwa wakaambatana na mitume. Hata kazi yake alipokuwa akiona watu wanaowekea Mtakatifu wanapokea, na akataka kuwahonga hela ili apate nguvu. Nionyeshe mahali popote mchawi kama aliokoka. Nionyeshe, enyi wahubiri, nionyesheni. Nionyesheni. Alishafika viwango vya uchawini. Hebu tuchukue 53 Isaya. Tuchukue 53 Isaya. Yaani sijafika ambako nilikuwa nategemea. Anzia kifungu cha 3. Hebu anzia kifungu cha kwanza kwanza.
Ni nani?
Ni nani
aliyesadiki habari tuliyoileta?
Ni nani aliyeisadiki habari tuliyoileta?
Na mkono wa Bwana.
Na mkono wa Bwana Amefunuliwa nani?
amefunuliwa nani? Maana mbele zake.
alikuwa Alikuwa mbele zake Kama mche mololo.
kama mche mololo. Na kama mzizi.
Ni kama mzizi Katika nchi kavu.
katika nchi kavu. Yeye hana umbo.
Yeye Hana umbo.
Wala uzuri.
Wala uzuri.
Na tumuonapo.
Na tumuonapo.
Hana uzuri.
Hana uzuri.
Hata tumtamani.
Hawa wajenzi hawakulihesabu ile jiwe kitu. Halikuwa na uzuri wowote. Kinanivuta si kitu gani? Kuna mambo fulani yalikuwa yananivuta. Nilikuwa nataka niende nikafafanue familia ya Ibrahimu. Ibrahimu, Ishmaeli na Isaka. Naona nifafanue familia ya Isaka, Yakobo na Esau. Unaliona hilo? Niende nifafanue kati ya Yesu na Yuda, ambao walikuwa kanisa moja wote. Alafu ni tuingie sasa kwenye mambo ya mambo mbalimbali. Sijafika popote maskini. Nitaka tujue kwamba sasa hapa jiwe la ndugu anasema naweka msingi. Bwana bariki sana. Kama mtakubali niahirishe sasa hivi, tuende nao siku ya Jumapili. Nani ananiahidi kwamba atakuwepo? Amen.
Amen.
Mungu abariki sana. Naweza tukaishia hapa wapendwa. Usajili sijaelezea. Ndio tulikuwa tunavuta ili tujue kutoka huku kwenda ambao tunakoishia. Ndio tumalizie kwa wale ambao nimewasoma wale.
Waliotiwa muhuri. Tujue muhuri ni nini. Bwana bariki sana. Ni kitu gani muhuri? Ulimaanisha kitu gani? Maana bado bibi kwanza nianzie kule mwanzo, alafu tuje katikati ya Biblia, alafu tutembee mpaka mwishoni. Maana tunatafuna mfupa. Mifupa, maana tai mwenyewe anakula mnofu. Minofu hata kama umezaliwa leo unakula minofu.
Ndio.
Ni ndama tu hali minofu. Ndama tu hali majani anakula maziwa. Na mwanadamu anakunywa maziwa. Na simba anakunywa maziwa kwanza. Ni tai tu mchanga na anaanza kulishwa minofu.
Ndio.
Ukizaliwa na tai, unaanza kula minofu.
ndio, Minofu.
Maana wewe umeumbwa kitai.
Ndio.
Tai ulipo mzoga ndipo tai watakusanyika.
Wanapokusanyika.
Na mzoga ni neno.
Amina.
Neno la Mungu.